Kama mafanikio, na ninajua Watanzania wengi wanayafurahia kwa sababu hii sekta ya michezo ndio sekta ambayo inamgusa kila mtu na ni sekta ambayo inapima uhai wa binadamu. Wengi wetu tukienda hospitali wa mama wajawazito tunaanzaga kuulizwa kwanza mtoto anacheza. Kwa hiyo naamini kila mtu ni mchezaji kwa nafasi yake, kwa sababu usipocheza tayari wewe unakuwa umefia, maisha yako yamekwisha. Nikiwa kama mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa ambao ndio wasimamizi wa sekta hii, baraza ni chombo ambacho kipo chini ya Wizara ya Utamaduni, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumeshuhudia mambo mengi sana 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 ya mafanikio katika kipindi hichi cha miaka 4. Na hii inatokana na ule utashi wa kisiasa na mwelekeo wa serikali. Jambo kubwa la kwanza ambalo ningeweza kulizungumza leo mbele ya watu kwamba ni mafanikio gani ambayo sisi wenye sekta tunayaona, kubwa ni lile la ongezeko la bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka bilioni 35.44 kwenda kufikia bilioni 258 kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2024/25. Hili ni ongezeko la asilimia 705. Nadhani wote tunafahamu kwamba unapozungumzia michezo unazungumzia masuala ya fedha, kwa sababu unahitaji kuwekeza, unahitaji kutumia fedha katika kufanya shughuli za michezo. Lakini ongezeko hilo linasadifu maendeleo zaidi kwa sababu gani? Katika ongezeko hilo, upande wa miradi ya maendeleo tumetoka kwenye kuwa na moja mpaka kufikia bilioni 258. Kwa hiyo watu waone ni jinsi gani kwamba hili ongezeko halijaenda kwenye hela za chai wala za mafuta. Asilimia zaidi ya 2085 ya ongezeko hili la bajeti limekwenda kwenye miradi ya maendeleo ambayo ni miundombinu mbalimbali ya michezo.
Lakini katika kipindi hichi pia, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wafahamu kwamba ndio kipindi pekee ambacho tumeshuhudia uanzishwaji wa mfuko wa maendeleo ya michezo, na wenyewe umeanzishwa kwa mujibu wa sheria, uko chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Mfuko huu umeanzishwa madhubuti kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali za sekta ya michezo, ikiwemo kuziwezesha timu zetu za taifa kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, kutoa mafunzo kwa wataalamu mbalimbali wa michezo. Ukitoka kwenye ile niliyosema uti wa mgongo wa maendeleo ya michezo ni miundombinu, lakini kinachofuatia baada ya pale labda niseme kichwa ni wataalamu. Unaweza kuwa na miundombinu, kama huna wataalamu inakuwa haisaidii kitu chochote. Kwa hiyo uwepo wa wataalamu pia, mfuko huu unafanya kazi ya kutoa training, na tangu tumeanza tumeshatoa mafunzo mengi kwenye levels mbalimbali kwa kushirikiana na vyama na mashirikisho ya michezo, kwa sababu wao ndo wana wataalamu katika maeneo hayo. Tumepata mafunzo ya kitaifa na ya kimataifa pia. Kwa upande wa mchezo wa ngumi tumepata watu wamepata levels kubwa tu. Tulishirikiana na chama cha ngumi za wazi, tukaleta wataalamu kutoka nje wakaja wakatoa mafunzo. Lakini kwenye halmashauri zetu huko tumekuwa na makocha wa grassroots wengi sana. Mfuko pia unafanya kazi ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo. Nitakuja kuzungumzia huko mbele kwamba specifically utafanya kitu gani na tayari umeshaanza. Lakini pia tuna program za kuibua na kuendeleza vipaji ambazo hizo tunazifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa sekta za elimu, ambapo tunafahamu wote kwamba wachezaji, watoto, vijana wako katika ngazi za shule. Kwa kuna namna tunashirikiana nao. Katika kipindi cha miaka 4 hii jamani, tumeshuhudia sisi Tanzania tunakwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia, jambo ambalo na lenyewe ni la kihistoria. Tumeshiriki kombe la dunia kwa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, nilizungumza pale mwanzo. Lakini pia tumeshiriki kombe la dunia kwa mpira wa miguu kwa wanawake, Serengeti Girls chini ya umri wa miaka 17, ambapo walikwenda India mwaka 2022. Pamoja na hawa wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu amputee, timu yao inaitwa Tembo Warriors, na wenyewe walishiriki mwaka 2022. Ni jambo ambalo sio la kulibeza hata kidogo. Tangu uhuru upatikane tumeshiriki kombe la dunia. Lakini pia kuna timu nyingine ya mchezo unaitwa Kabadi, na yenyewe ilifuzu kushiriki mashindano ya kombe la dunia, japokuwa mashindano yao waliahirisha, ilikuwa waende mwaka jana, saizi ndio wako kwenye mipango na mipangilio. Sasa kwa nini naona mimi kwangu mimi haya ni mafanikio? Unaweza ukayabeza ukaona ni jambo la kawaida, lakini ukweli ni kwamba uanzishwaji wa ule mfuko wa maendeleo ya michezo kwa kiasi kikubwa sana umechangia kuwezesha hizi timu kufika huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili timu ifanye vizuri inahitaji maandalizi mazuri. Na maandalizi ya michezo jamani ni fedha. Unahitaji fedha kwa ajili ya kuendesha mashindano, unahitaji fedha kwa ajili ya kuandaa timu, unahitaji fedha kwa ajili ya kumotivate timu, kuwapa motisha, kuwalipa posho, kuhakikisha tiketi za ndege na kadhalika. Unapozungumzia kuwezesha hizi timu, timu moja inavyonyanyuka ya taifa, kwa mfano ya mpira wa miguu, ndo squad ambayo huwa ni kubwa. Usishangae ukaambiwa air ticket tu ni milioni 200 300. Hujalaza kwenye hoteli, hujalipa posho, hujafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunapokuwa kuna ushirikiano kati ya serikali na shirikisho au na chama pamoja na wadau wengine, kidogo inasaidia yale maandalizi yanakuwa katika level ya kuwezesha timu kushiriki kombe la dunia. Ndio maana utaona leo hii tumeenda kombe la dunia kwa upande wa mpira wa miguu wanawake pamoja na mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Ni investment ya serikali. Kwa mfano kwa upande wa mpira wa miguu ni serikali ilitoa kila kitu kwa 100% kuanzia kambi mpaka kufika mwisho. Kwa hiyo uwezeshwaji ule na uwepo wa ule mfuko kwa kiasi kubwa umechangia sana sisi kuweza kushiriki mashindano ya kombe la dunia na mashindano mengine ya Afrika, nitakuja kuyasema huko mbele kama muda utaruhusu. Lakini Baraza la Michezo la Taifa sisi ndo tunao regulate na kurasimisha shughuli zote za michezo. Tangu kuanzishwa, tangu uhuru, yani tangu baraza lianzishwe mwaka 78 mpaka leo hii tulikuwa tunasajili vyama na vilabu na mashirikisho ya michezo kwa mfumo analogia. Hivi tunavyozungumza sisi tunaona tumefanya mafanikio kubwa ndani ya hii miaka 4, tunasajili kwa mfumo wa kidigitali unaitwa SAS. Sasa nini tafsiri ya hii? Tafsiri ya hii ni kwamba kwanza urasimishaji utaongezeka. Tutaanza kutambua ni nani anafanya shughuli ya michezo wapi na malengo ya kufanya shughuli zile ni zipi, lakini pia tutaweza kumfanyia ufuatiliaji, yani monitoring, na kumpa ushauri unaostahili. Na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la urasimishaji tangu tulivyoanza, kutoka kwa mwaka kusajili vilabu na vyama na mashirikisho 368 mpaka kufikia 1638. Hili ni ongezeko la 37%. Kwa hii inatusaidia sana sisi kuendelea kuona, na utaona katika vilabu vingi vilivyosajiliwa huku ni vilabu vya jogging.
na marathons mbalimbali. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunaona ushiriki wa wananchi katika shughuli za michezo unaongezeka, kwa sababu unavyokuwa na vilabu vingi vya mbio za pole na mazoezi ya viungo, ina maana watu wengi wameanza kujihusisha na shughuli za mazoezi. Na wanapofanya shughuli za mazoezi inatusaidia kupunguzia serikali gharama za matibabu, kwa sababu kwa sasa hivi maeneo ya mijini yote gharama kubwa serikali ya matibabu inabeba kwenye maradhi yasiyoambukiza ambayo yanatokana na watu kutokufanya mazoezi. Kwa hiyo kwetu sisi hili ni fanikio kubwa ambalo hali impact kwetu sisi tu kama sekta ya michezo, lakini pia linaongeza punguza gharama kwa serikali kwa mambo mengine ambayo fedha zile zinaweza zikatumika kufanya shughuli zingine za maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu, barabara, shule na vitu kama hivyo. Lakini pia tumefanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa michezo mbalimbali. Na hapa tu niseme na nitasema vizuri tu kwamba tunafahamu tuna mashindano makubwa ya kiserikali ambayo yanatambulika. Tuna mashindano ya Olimpiki, tuna mashindano ya Afrika yanaitwa All African Games siku hizi yanaitwa. Tuna mashindano ya Jumuiya ya Madola. Sasa kwa miaka takribani zaidi ya 10 na nadhani almost 14 Tanzania imekuwa ikishiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Haya ni mashindano ambayo yanashirikisha nchi zote duniani ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Madola. Kwa miaka zaidi ya 10 na kitu tulikuwa tunashiriki mashindano, hatujawahi kupata medali hata mara moja. Lakini katika kipindi hichi cha utawala wa miaka hii minne tumeshuhudia kupata medali 3 kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliyofanyika Birmingham nchini Uingereza mwaka 2022, na tulipata medali ya fedha kutoka kwa mwanariadha wetu Felix Simbu Alphonse na ngumi kutoka kwa mabondia wetu kutoka jeshini Yusuf Changarawe na Kasim Bunduki. Hii kwetu sisi tunaona ni jambo la kujivunia kwa sababu mashindano ya Jumuiya ya Madola sio mashindano madogo, ni mashindano makubwa, na kama unaona tumekaa miaka zaidi ya 10 hatuna medali, leo tuna medali 3, ni jambo la kujivunia, na tunaona tuna haja ya kuendelea kuongeza jitihada. Hatujaishia hapo, tunataka tupate medali nyingi zaidi. Yote inatokana na investment, maandalizi ambayo serikali iliweka pesa kuanzia kwenye kuandaa timu, kusafirisha wachezaji na kuhakikisha wanakuwa kwenye comfortable state na kuweza kujitoa kwa ajili ya nchi yao. Ukiachilia mbali mashindano hayo, pia tunayo mashindano ya Afrika ambayo nimesema tuna mashindano matatu makubwa ambayo ni ya kiserikali pasi yanatambulika. Kwenye mashindano ya Afrika sisi pia tuna miaka zaidi ya 10. Tumekuwa tukishiriki, hatupati medali yoyote. Lakini mwaka jana, mwaka 2023, mashindano yalifanyika nchini Ghana. Tanzania ilipata medali 3 zote za shaba kutoka kwenye mchezo wa ngumi. Na tunajisikia fahari kwa kweli kwa sababu miaka 10 sio miaka michache. Na kwa Watanzania tunavyopenda michezo na tumekuwa tukishiriki, hakuna mwaka ambao hatujashiriki. Tunajitahidi kushiriki lakini tulikuwa hatupati medali. Kwa hiyo lazima tujisikie fahari kwamba kumbe inawezekana. Na hatuishii hapo, tunasema jitihada zitaendelea kuwepo. Na yote hii bado narudi pale pale kusema kwamba ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa serikali. Ukiweka, wanasema shamba ukipanda mahindi mazuri itakupa mavuno mazuri. Kwa hiyo kwa sababu serikali imekuwa ikiwekeza kuanzia kwenye maandalizi ya hizi timu, ndio maana unaona tunaweza tunafika mahali tunafanikiwa. Tumebakiza sehemu moja na tuna imani kubwa sana tunakwenda kuvunja mwiko muda si mrefu. Tunajiandaa, tumeanza na haya mawili, tumebakiza Olimpiki. Na yenyewe kwa utaratibu huu, kwa commitment hii ya Mheshimiwa Rais alionayo katika michezo, tunaamini tutakwenda pia kufanya vizuri katika mashindano makubwa ambayo yanatambulika pasi serikali. Tumekuwa tukifanya vizuri pia kwenye mashindano mengine mbalimbali, na utaona tumefuzu kwa upande wa mpira wa miguu kwa mfano. Mathalan, mwaka huu wa 2023 na miaka miwili nyuma tumekuwa tukifuzu kushiriki mashindano makubwa ambayo kwa miaka mingi sana tumekuwa tumeshindwa kushiriki. Tumekwenda AFCON mwaka 2019 nchini Egypt, wote tunafahamu. Tumekwenda Ivory Coast mwaka 2023, lakini pia this time tumefuzu, tunakwenda Morocco, mpira wa miguu kwa upande wa wanaume Taifa Stars. Lakini pia upande wa mpira wa miguu kwa wanawake tumefuzu na kwenyewe tunakwenda kushiriki mashindano ya Morocco mwaka huu. Kuna mpira wa miguu futsal kwa wanawake pia mwaka huu tumefuzu na kwenyewe tunakwenda kushiriki. Kuna mpira wa miguu kwa watoto wa kiume, vijana wa kiume under 20 ni vijana tayari, na wenyewe wanakwenda kushiriki Ivory Coast. Hiyo timu ina Ngorongoro Heroes mnawafahamu. Lakini African Schools Football pia kwa upande wa wanaume tumefuzu, tunakwenda kushiriki mashindano. Under 17 Serengeti Boys na kwenyewe 2025 Morocco tunakwenda kushiriki mashindano. Hii yote ni ushirikiano mkubwa uliopo baina ya serikali na shirikisho linalosimamia mchezo huu.
Utaona kweli kuna wakati uwekezaji unatakiwa uwe mkubwa sana. Kwa hiyo mahusiano mazuri yaliyopo baina ya vyama hivi na serikali, pale ambapo serikali inaongeza kidogo na chama kinatafuta ushirikisho na wadhamini na wadau wanawekeza, utaona mafanikio yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi kupeleka michezo yote katika mashindano ya Afrika ndani ya mwaka mmoja ni achievement kubwa, na tunaipongeza serikali, lakini pia tunapongeza sana shirikisho la mpira wa miguu kwa sababu na wenyewe wameweza kujitambua na kujisimamia na kuhakikisha kwamba haya mambo yanaenda vizuri. Hatuishii kwenye mpira wa miguu tu, lakini tumekuwa na mafanikio makubwa kwenye michezo mingine pia. Kwa mfano, timu za kuogelea zimekuwa zikishiriki mashindano mbalimbali ya kanda zake pamoja na mashindano ya Afrika, na wamekuwa wakifanya vizuri sana tu. Kwa miaka ya hivi karibuni tumekwenda kwenye mashindano ya Africa Aquatics yaliyofanyika Bujumbura, Burundi. Waogeleaji wa Tanzania walimaliza katika nafasi ya pili ya mashindano hayo katika nchi 12. Na lakini pia tuna mashindano mengine ya kwa upande wa mpira wa miguu, nizungumzie pia upande wa vilabu vyetu. Pale nilizungumzia timu za taifa ambazo zimekwenda zimefuzu katika mashindano mbalimbali, lakini tunavyo vilabu vyetu mbalimbali Tanzania ambavyo vinashiriki ligi ya Tanzania, vimekuwa vikifanya vizuri sana katika miaka ya hii hivi karibuni. Wote tumeshuhuda kwamba tunafahamu timu yetu ya Yanga ilivunja rekodi kwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia klabu yetu ya Simba imekwenda ikicheza robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa kwa miaka 4 sasa mfululizo. Lakini kupeleka timu 4 kwenye mashindano haya ya Afrika sio jambo dogo pia. Kwa hiyo tunawapongeza sana vilabu vyetu, na tunafahamu kwenye FIFA rank, kwenye CAF ranking wamepanda. Simba Sports Club ni ngapi? Hapo najua kunaweza kukawa kuna ubishani mkubwa, lakini wote tunafahamu na klabu ya Simba inafanya vizuri na klabu ya Yanga pia zinafanya vizuri. Zote zinafanya vizuri sana, na hii inatokana na hamasa kubwa sana inayofanywa na Mheshimiwa Rais kupitia programu yake ya Goli la Mama. Wote tunafahamu, unajua ukiwa una mtoto wanasema ili atembee unampa pipi ili aifuate kidogo kidogo ndo anapiga hatua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais vile amekuwa akitaja zile hamasa zake za kusema goli langu moja la kimataifa nitalipia, watu wanakuwa wanajituma sana, wanafanya vizuri. Kwa hiyo tumetambulika huko katika hizo ranking za kimataifa. Upande wa ngumi pia tumekuwa tukifanya vizuri, nimezungumza kwenye mashindano ya Afrika, lakini wana mashindano yao pia ya mashirikisho yao pia wamekuwa wakifanya vizuri sana katika kipindi cha hivi miaka 4 hii. Wameshiriki mashindano mbalimbali, nimeshataja yale ya Jumuiya ya Madola, lakini mashindano yao ya Afrika pia walienda wakapata medali nchini Senegal, medali ya shaba. Lakini pia tuna mchezo wa ngumi za kulipwa. Hapa tunashuhudia watu wanakuja, wanakula, wanaondoka na knockout za kutosha. Na saizi hapa pia sisi tumepata chachu kubwa sana kupitia programu ya Mama kwa mara nyingine tena inaitwa knockout ya mama, kwamba ukimpiga mtu knockout wa kimataifa unaondoka na kitita chako. Imewapa hamasa sana vijana wetu kwa kweli, kwa sasa hivi wanafanya vizuri sana. Sisi wote ni mashuhuda, tunafuatilia mchezo wetu wa ngumi. Wapo vijana kama kina Kasim, Salmin Kasim, Saidi Chino, wako wengi sana wamekwenda mashindano ya kimataifa na wamekuwa wakifanya vizuri sana. Wanakuja mabondia hapa, hawaondoki hivi hivi, lazima waondoke wamepigwa vitasa vya kutosha. Sasa hivi ukisikia unaenda kupambana na bondia wa Kitanzania, lazima ujipange vizuri. Lakini mipango hii imetokana, ukiachilia mbali hamasa ya mama, hamasa ya mama ni kubwa zaidi. Lakini pia kuna uimarishaji mkubwa sana wa haya mashirikisho na vyama ambayo umefanywa katika kipindi cha hivi karibuni. Kwa mfano, kamisheni ya ngumi za kulipwa imeimarishwa sana. Hapo zamani kulikuwa na migogoro mikubwa sana kwenye ngumi. Kwa unakuta bondia anaweza kasafiri alafu anaambiwa hata ile chai aliyokunywa kwenye ndege anatakiwa ilipie. Kwa hiyo sasa serikali ilifika mahali ikaona itengeneze kamisheni ya kusimamia, kwa sababu sisi tunaamini kupitia hii michezo vijana ndio wanaajiriwa. Hasasa mchezo wa ngumi za kulipwa ni mchezo ambao paseni wa kulipwa. Ukipigana ukimaliza pale unaondoka na fedha yako. Tofauti na ile ngumi za ridhaa, ile ni kwa ajili ya pride na sifa kwa nchi, lakini baadaye inakusaidia unaweza ukaturn kwenda kwenye professional boxing. Kwa hiyo kuna namna serikali imekuwa ikiweka jicho lake kwenye usimamizi unaofanywa na hivyo vyama, ndio maana utaona mafanikio yanakuwa makubwa na uwekezaji pia unakuwa unaongezeka, kwa sababu kama kuna ubabaishaji kwenye vyama na mashirikisho huwezi kupata wadau au wadhamini wa kuja kuwekeza. Mchezo mwingine ni mchezo wa gofu. Sasa kwa upande wa wanawake, na hapa mtanisamee nitazungumza vizuri zaidi, sisemi kwamba nawatenga wanaume, lakini kwa kweli mchezo wa gofu wanawake wamekuwa wakitubeba sana.
Tuna mchezaji wetu ambaye ni very popular anaitwa Madina Idi, amekuwa mshindi wa mashindano ya Afrika mara kadhaa. Ni mara nyingi sana, nikisema nisome hapa naona muda hautanitosha, lakini tufahamu tu kwamba tumekuwa tukifanya vizuri, timu zetu zikishiriki Afrika Mashariki tunakuwa mabingwa. Ukanda wetu tunakuwa mabingwa. Tukienda Afrika tunakuwa mabingwa. Tumekuwa mabingwa mara kadhaa. Na mchezaji ambaye amekuwa ni jicho sana katika hilo ni mchezaji wetu Madina Idi. Mashindano mengine ambayo tumekuwa tukifanya vizuri ni mchezo wa riadha. Mchezo wetu wa riadha pia umetupeleka mbali. Tunashuhudia mashindano mbalimbali wanayokwenda kushiriki vijana wetu. Mchezo huu una namna tofauti za kuucheza. Kuna mashindano yale ambayo nilisema yanatambulika kiserikali, All Africa, Commonwealth, Olympic. Kuna mashindano ya vyama vyao yale ya dunia, ya Afrika, lakini kuna yale mashindano ya kualikwa kama mbio mbalimbali zinazoandaliwa, half marathon, marathon, Valencia Marathon na kwingineko. Wote ni mashuhuda kwamba katika kipindi hichi cha miaka hii minne wale vijana wamekuwa wakienda kule wanafanya vizuri sana. Na hii inatokana na nini? Kwamba wameshaona tafsiri ya mkuu wa nchi pamoja na serikali kwa ujumla na Watanzania kwamba tunapokwenda kule watu wanatufuatilia. Kwa hiyo ufuatiliaji katika sekta umekuwa ni mkubwa sana. Na mbali ya huo ufuatiliaji, wanajua kwamba wakifika kule kuna jambo kubwa wanakwenda kulifanya kwa sababu wanafuatiliwa na Watanzania. Kwa hiyo tunao wanariadha ambao wameenda kwenye mashindano mbalimbali na wamefanya vizuri mara kadhaa. Alphonce Simbu, Gabriel Geay, Magdalena Shauri, wako wengi, naomba nitaje tu wachache hao kwa sababu muda wetu pia sio mwingi sana. Lakini nilisema ni vizuri Watanzania wajue kwamba tumetoka kule kwenye kuitwa kichwa cha mwenda wazimu. Kuna kipindi cha nyuma hapo tulikuwa hatusikiki kabisa katika nyanja ya michezo. Lakini kwa kweli sasa hivi tumekuwa tukifanya vizuri sana katika mashindano hayo tunayokwenda kushiriki maeneo mbalimbali. Tuna michezo mingine ambayo inakuja japo haina majina makubwa sana, lakini Watanzania natamani mfahamu. Tunao mchezo wa cricket. Mchezo huu umekuwa sasa hivi ukifanya vizuri sana pia na wenyewe, na wameshiriki mashindano mbalimbali. Wachezaji wa cricket walifanikiwa kufuzu mashindano ya Cricket World Cup Challenge League 2024-26 baada ya kufuzu qualifiers iliyofanyika Machi mwaka 2023 nchini Malaysia. Lakini moja ya michezo iliyowakilishwa nchi ni moja kati ya mchezo pia uliotuwakilisha kwenye All African Games. Sasa mnaona tunafika mahali mpaka kwenye All African Games tunapeleka team games, kitu ambacho tulikuwa hatufanyi huko nyuma. Lakini pia hii michezo ya watu wenye ulemavu imekuwa ikifanya vizuri sana. Tulishashiriki mpaka kombe la dunia. Ni mwaka jana tu bahati mbaya tumeshiriki mashindano ya Afrika lakini hatukuweza kufuzu, lakini bado tunataka kuongeza nguvu na jitihada na tunaamini sisi tu watakwenda kufanya vizuri tu. Hata michezo yetu ya kikapu, mchezo wa kikapu wanawake hasa hasa mabinti chini ya miaka 16 wamekuwa wakifanya vizuri sana, walikuwa wa pili kwenye mashindano ya kanda ya Afrika, na tunaendelea kuwalea na kuwakuza tukitamani kurudi kwenye basketball ile ya zamani ambayo ilikuwa katika level za juu kabisa. Lakini hata vilabu vyetu vya basket, klabu moja ilituwakilisha kwenye mashindano ya kanda ya Afrika. Naomba nizungumzie pia mipango ya mbele. Mbali ya haya mafanikio ni mengi sana, nikisema nianze kuyasema yote naweza hata nisimalize. Lakini tunayo mipango kadhaa ya mbele ambapo katika kipindi cha miaka hii minne pamoja na haya mafanikio tumeona kuna mahali inawezekana bado hatujaenda vizuri kwa sababu fulani fulani. Kwa hiyo tunatengeneza mipango ya kuhakikisha kwamba yale ambayo bado hatujaya achieve tunakwenda kuya achieve. La kwanza ni la ujenzi wa vituo vya mashindano vya kujifunzia, I mean training centers, ambapo kwa kuanzia mwaka huu wa fedha Baraza la Michezo la Taifa kupitia Mfuko wa Maendeleo ya Michezo itakwenda kujenga kituo cha umahiri na mafunzo ya michezo kanda ya kaskazini. Tunategemea kuwa na kanda zisizopungua 7. Kwa mwaka huu tutaanza na kanda ya kaskazini, tutakwenda kujenga mkoani Manyara training center ambayo itakuwa specifically kwa ajili ya michezo mingine pia, lakini zaidi zaidi kwa ajili ya mchezo wa riadha. Na kwa nini Manyara? Kwa sababu ndo mikoa ya katikati, kwa maana Dodoma, Singida pamoja na Arusha imekuwa ikitoa wanariadha wengi. Kwa hiyo tunaamini kuna genetically, kuna species ile ya pale ina ni rahisi kuikitrainiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo tukaweka kituo pale kwa ajili ya kupata lakini pia ni eneo ambalo kuna hali ya hewa ya ubaridi ambayo inasaidia katika mafunzo kumsaidia mchezaji aweze kufanya vizuri hasa wa mchezo wa kukimbia. Kwa mwaka huu wa fedha tayari tumeshapata mshauri mwelekezi, tunategemea kuanza kazi na kutangaza tenda kwa ajili ya ujenzi wa hicho kituo, na kikimalizika hicho tutakuwa na vituo katika kanda mbalimbali 7. Nini tafsiri ya hii? Tunaona na kusikia muda mwingine pamoja na uwekezaji mkubwa na hizi fedha nyingi zinazokuja kutoka kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo bado hazitoshelezi.
Sasa kuliko kuendelea kuweka timu zetu kwenye hoteli ambako gharama ni kubwa, tutakuwa na hivyo vituo ambako tutakuwa tunapeleka ni vituo vya serikali. Ina maana pale ni kutafuta chakula tu na kutoa huduma ya watu kuweza kufanya mafunzo yao, wale chakula wapate mafunzo. Lakini kwa sababu ni vituo ambavyo vitakuwa vipo muda wote, watu watakuwa wamepata mahali pa kwenda kujifanyia mazoezi. Kama nilivyosema, bila uwepo wa miundombinu huwezi kupata maendeleo kwenye sekta ya michezo. Eneo lingine ambalo tunatarajia kuliimarisha sana ni kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa ili kuimarisha ujenzi wa miundombinu katika kila halmashauri. Tunatamani kuona kila halmashauri inakuwa na miundombinu ya michezo, hususan kwa michezo ile ya kipaumbele sita. Tunayo michezo ambayo kwa mwongozo wa wizara ni ya kipaumbele iko sita: mpira wa miguu, riadha, mchezo wa ngumi, mchezo wa kikapu, mchezo wa wavu na mchezo wa netiboli. Hiyo ni michezo ambayo tunatamani kufanya engagement na halmashauri, kila halmashauri angalau iweke miundombinu, iwe na miundombinu ya hiyo michezo ya kipaumbele. Hili linawezekana na tayari wizara ya sekta, wizara mama ya kisekta iko katika mchakato huo. Lakini pia serikali za mitaa tunataka tushirikiane nao kwenye kuimarisha ufuatiliaji na uibuaji wa shughuli za michezo kwenye ngazi za chini, kwa sababu Baraza la Michezo la Taifa katika ngazi ya kitaifa linafanya kazi na vyama na mashirikisho, lakini katika mamlaka za serikali za mitaa kuna kamati za michezo za mikoa ambazo makatibu tawala wa mikoa ndio wenye viti katika level za mikoa na maafisa michezo ni makatibu wao. Lakini katika ngazi za wilaya makatibu tawala wa wilaya ndo wenye viti na maafisa michezo ndo makatibu wao. Kwa hiyo tunataka kuziimarisha zile kamati, kwa sababu tunaona huku juu katika ngazi za kimataifa tumeanza kuimarika, lakini hatuwezi kupiga hatua kwa sababu wachezaji wengi bado wako kwenye ngazi za chini na tunatamani kuwa nao wengi. Ili tupige hatua ni lazima tuimarishe mahusiano kati yetu sisi baraza, wizara pamoja na mamlaka za serikali za mitaa ambazo zenyewe ziko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ili tuweze kushirikiana nao kuhakikisha hii sheria Baraza la Michezo la Taifa inakuwa practiced mpaka kwenye ngazi zile za kule chini. Jambo lingine kubwa sana ambalo ni lazima tuliimarishe ni ushirikiano baina ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ni mipango ya mbele hiyo, pamoja na Wizara ya Elimu katika kipengele kile cha kuibua na kuendeleza vipaji. Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Na kwa sera yetu ya Tanzania kwa sasa hivi, kama inatekelezwa vizuri, hauwezi kukuta mtoto yoyote mtaani. Wanafunzi, watoto wote wanaozaliwa wanakuwa shuleni. Kwa hakuna sehemu nyingine yoyote tunaweza tukapata kuibua na kuendeleza vipaji bila kupita kwenye mamlaka zetu za shule. Kwa namna pekee ambayo sisi tunaweza kufanikiwa watu wa sekta ya michezo ni kuimarisha ushirikiano baina yetu sisi na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao wao ndio watekelezaji wa sera za elimu, lakini Wizara ya Elimu yenyewe ndio muandaaji wa sera za elimu. Kwa lazima tushirikiane nao ili kuhakikisha kwamba tunapiga hatua katika kuibua na kuendeleza vipaji katika ngazi ya shule. Kwa kufanya nini? Kwa kutoa mafunzo kwa walimu wa michezo, kwa kupeleka vifaa vya michezo, kwa kuimarisha miundombinu ya michezo na kwa kutoa vipindi vya watoto kucheza. Wacheze katika siku za masomo yao, alafu baadaye yahitimishwe na mashindano yao ya shule ambayo kitaifa yamekuwa yakifanyika. Na hili ni moja ya fanikio pia ambao sikuwa nimelitaja, lakini ni fanikio kubwa sana kwamba tumekuwa katika miaka yote hii minne tumekuwa na mashindano ya shule za msingi na sekondari kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka Afrika Mashariki. Na tumekuwa sasa hivi tukishiriki tukifanya vizuri, tofauti na nyuma tulikuwa tukienda Afrika Mashariki, kwa kweli tulikuwa hatufanyi vizuri sana. Kwa hiyo hili pia ni fanikio lingine, lakini ili yale mashindano yawe na tija ni lazima wanafunzi wacheze kila siku shuleni. Hili linawezekanaje? Wizara sekta sisi ya michezo tunazungumza na wenzetu wa ofisi ya Rais, kwa sababu sisi ndo wenye utaalamu wa eneo hilo, kuhakikisha kwamba wanatoa nafasi kwa wachezaji, kwa wanafunzi kucheza na kwa walimu kupata mafunzo yao. Hayo ndo niliyosema ni share na nyie leo hii, lakini naomba kabla sijamaliza nitakuwa mnyimi wa fadhila nisiposema kwa uwazi kabisa. Jambo lolote ili liweze kupata mafanikio makubwa ni lazima lipate msukumo wa kisiasa. Nikiwa kama mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, ninatembea kifua mbele na ninaweza kuyanadi haya mafanikio kwa sababu tu ya msukumo mkubwa wa kisiasa uliopo. Ni lazima nizungumze kwa uwazi kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, kama kuna sekta ameitendea haki katika kipindi chake cha uongozi, ni sekta ya michezo. Hii ndo sekta ambayo pia imempa lile jina la mama anaupiga mwingi. Na anaupiga mwingi kila mahali, lakini jina limetoka huku kwa sababu kweli anaupiga mwingi kweli kweli. Mheshimiwa Rais amekuwa akitweet mara kadhaa. Ni ngumu sana kumkuta rais wa nchi anaacha shughuli zake anakwenda kutweet, kupongeza timu, kufuatilia na kufanya vitu kama hivyo.
Kwa ile inaonyesha ni jinsi gani kama mkuu wa nchi anafuatilia, basi watu wengine wote itakuwa rahisi kufuatilia. Mheshimiwa Rais ameridhia kuanzishwa kwa mfuko ambao mfuko ule ameupa chanzo madhubuti cha mapato ambao ni 5% inayotokana na sports betting. Fedha ile ndio imesaidia. Mnaona nimetaja mafanikio ya timu mbalimbali, sijaweza hata kuzitaja zote kwa sababu ya muda, lakini ukweli ni kwamba zimesaidia sana kuleta mafanikio mbalimbali kwa sababu zimekuwa chachu. Lakini hata programu yake ile ya goli la mama na hamasa mbalimbali, pongezi anazotoa na ufuatiliaji anaofanya. Kwa pamoja naomba niseme tu, sisi kama watu wa sekta ya michezo tunamwombea kila lenye heri na tunaamini katika uwepo wako katika kipindi cha madaraka, atakapokuwepo madarakani, hii sekta itaendelea kushuhudia transformations kubwa zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.